Kunjani kule. Kunjani vipi man Kajole? Nikamwambia fresh vipi? Fresh. Wako fresh kichangu? Anambia fresh. Nikamwambia poa. Nikapigia mjomba mmoja simu, alikuwa anaitwa Talata pale pale Cape, tumekaa naye pale Salt River, alikuwa ana mshipa
Stabilizer au booster hiyo.
booster, alikuwa na booster.
Mm.
Basi nikampigia simu Taliata.
Wati ngapi ilikuwa 1000, 1500?
Naona ilikuwa moja ile ndio inaanza Na ilikuwa moja watts inaanza ile.
Ilikuwa wati 1000 au ilikuwa kilo 1? Eh.
Nikampigia simu bwana, akaniambia bwana Kajole, ujue siku nyingi ile mbaya tujaonana na wewe bwana. Alafu kuna mjomba hapa anaitwa Janja anataka kukutana na wewe.
Mm.
Janja akanambia, namuuliza Janja, anambia eh. Kaambia nitakuja Salt River. Kweli baadaye baadaye nikaenda mpaka Salt River nikakutana yule mjomba Taliata. Nikamtafuta mara huyo Janja Janja mtu upenda sana kupiga ngumi, kibonge cha kibaba hivi. Yaani mwili wake mkubwa mkubwa, katoka nao Tanga hivyo hivyo, mtu wa kupiga ngumi. Vipi Janja? Poa bwana Manikadiolo, ujue juzi mimi nimekaa na Taliata hapa tunakuwa tunakuongelea sana kicha wetu.
Mm.
Alafu hatukuoni.
Mm.
Alafu sasa hivi umeingia kama uvivu, yani tunakuwa hatutembeleani wala nini.
Mm.
Bora ile zamani ulipokuwa unakaa hapa Salt River unakwenda zako Observatory kuuza maganja nini, ulikuwa tunakutana, lakini sasa hivi naona hatukutani. Nikamwambia Janja, si unajua mambo yanaingiliana na yanazidi. Poa ndugu yangu bwana.
Mm. Mm.
Vipi mambo mengine? Janja anambia bwana Manikadiole, itabidi yani ujeongea na Bunju bwana.
Eh. Eh.
Kuna fala mmoja wa Kiangola huyo anapiga biashara, sijui anafanya kazi wapi, lakini mimi nakaa naye nyumba moja.
Eh.
Alafu yule fala wa Kiangola anakujaga usiku ana miela kibao.
Mm.
Nikamwambia Janja, kweli ana miela? Anaambia mimi nakwambia Manikadiole ana miela. Nikamwambia Janja, sijui akatupeleka sehemu tukaenda kuumiza watu, alafu baadaye tunapata kamasi tu na watu washaumia, sio? Kuna watu washatupeleka sehemu Table View huko, watu wamekwenda kuumia ile mbaya, alafu hakupatikana chochote, sio?
Chochote
Vitu hivyo mimi Janja sivipendi sasa hivi ndugu yangu. Anaambia Manikadiole, yule jamaa sijui anafanya kazi wapi. Nikamwambia sawa, wewe muangalie, alafu mimi utakuja kunambia Utakachokuja kukiona utanambia mimi.
naambia
Eh bwana, namba zangu za simu hizi Manikadiole. Wewe una namba za simu? Nikamwambia mimi sina, mimi nitakupigia wewe. Anaambia poa Manikadiole. Basi Babu Sefu ile ile Jumapili mimi nikarudi zangu home. Babu Sefu ilikuwa sitaki kutoka kwenda sehemu nyingine zozote kiboya boya, kwa sababu waweza hata ukatekwa njiani Babu Sefu. Wewe huwajui watu lakini watu wanakujua.
anakujua,
Yani inawezekana ukatekwa tu. Ukawa unapokwenda hujafika na ulikotoka watu hawajui umeenda wapi.
hawajui,
Yani ipo michezo hiyo Babu Sefu. Basi nilipotoka zangu pale unaambua direct ndani ya gari, ndani ya taxi mpaka Rylands, speed mpaka home. Nikaenda zangu kutulia home. Nasema da, huyu Janja naye analeta kitu gani? Ana uhakika au anataka kuleta mambo kama yale aloletwa kule nini Table View kule, watu wamekwenda kuumia kinoma noma, alafu hamna kitu.
hamna kitu.
Nikasema mwache, tamjua. Yaani uongo ni mfupi sana kuliko ukweli. Uongo hauendelei, ukweli unaendelea Babu Sefu.
Mm.
Basi nikasema huyu nitamjua, we mwache. Sefu nikaingia zangu home kwangu, nikaanza kufanya vitu vyangu vya ndani. Kwanza nilishukuru ile mbaya badala ya kuona kile ganda lile.
Mm.
Nilishukuru ile mbaya Mungu Babu Sefu. Yaani vile nilivyorudi kule ilikuwa yale majani majani yalokatwa na mashine sijayatoa.
Hujafagia yani.
Nikaenda nikachukua reki fulani hivi nikayakusanya ile jioni ile yote yale majani nikayakusanya nikayatia nje kwenye pipa la taka. Nikaa pale wani pako fresh. Nikarudi zangu ndani nikatulia Babu Sefu, nikaanza kugonga mwenyewe. Mimi Babu Sefu ilikuwa rafiki yangu mkubwa kugonga. Ndo naongea naye.
Kugonga nini sasa?
Sikugonga ngada.
Ah, ngada nilijua kugonga.
Na Nilikuwa ninagonga ngada, yani ndo rafiki yangu mkubwa na ndo mpenzi wangu yani.
Mm.
Yani nikirudi geto tu niko peke yangu, ujue lazima nitengeneze unga ndo nitulie, yani nafikiria, ndo nakuwa niko positive yani katika zile fikra.
Uvute. Sasa akatoka nasubiria simu, dada wale, dada wale.
Dada yule na huyu naye huku kanambia na yeye huyu janja huyu.
Mm. Eh.
Sasa udada akatoa wiki inayokuja, weekend ile.
Mm. Mm.
Ndo nikamwambia Bunju bwana hivi na hivi, na sasa ndo nimekuja nimekutana na mambo kibao. Babu Sefu, watu wananionya nisitembee na Ngulego.
Mm.
Na pia pale home ujue nimewahi kuondoka, lakini Ngulego alikuja nyuma, mimi nimeshaondoka, akakaa na Bunju.
Mm. Shaondoka Bunju.
Mimi niliondoka maana yake fasta, nikabidi niondoke.
Wewe ulikuwa na pepo la pesa wewe. Maana ulikuwa pesa uriziki. Kufanya kazi kwa Mr. Lee, ukipewa kazi nyingine unaenda twende.
Babu Sefu,
Yaani ulikuwa unapelekeshwa pelekeshwa tu.
wewe acha Babu Sefu. Kwa sababu kwa Mr.
Aha.
Lee ujue mimi nilikuwa na, yani Mr. Lee nilikuwa namchukulia kama vile home yani. Yaani simchukulii niko kwenye kazini yani.
Kazini. Mm.
Yani nachukulia kama niko home.
Lakini ndio ukipata sana pesa kwa Mr. Lee.
Naona Babu Sefu, da.
Aha.
Nikaa ndani mle nasema kesho ngoja mimi hii wiki niende kazini tu nisende kokote.
Kokote.
Sasa Mungu akajalia Jumatatu hii nikaanza kazini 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 mpaka Ijumaa.
Mpaka Jumamosi.
Ijumaa akampigia simu yule dada.
Mm.
Yule dada anambia, Abdul, kesho Saturday you must coming. You must coming Saturday. Nikamwambia Saturday I'm not going to coming. I'm going to coming Sunday. Anambia also it's okay. You can coming also. But you must coming with your friend. And lazima niende na rafiki yako, niende na Bunju.
Rafiki yako Bunju yani
Akasema huyu Bunju sijamweleza. Lakini Bunju mimi nikimwambia tu tunaenda.
naenda
Na yeye ile wiki yote naye akashinda zake mining bag kule anafanya kazi zake ile wiki yote anakashinda kule mining bag.
kazi zake.
Basi ile Jumapili tu mimi nikamchimbukia kama kawaida yangu asubuhi asubuhi saa 1 niko Gugulethu mimi wa 11.
Mm.
Namshtua namkuta yuko uani ndo ananawa.
Anapiga mswaki
Anambia maana kadi yule vipi? Anambia mimi mwenyewe nilikuwa nakufikiria sio kama utakuja au huji.
huyu.
Nikamwambia sasa inakuwaje hapa? Anambia mwanae yule dada umeongea naye? Nikamwambia mimi nimeongea naye. Sasa hebu ongea naye tena hii asubuhi. Akapiga mswaki akaenda ndani akatoa kiswaswadu chake. Karuka kwa dada. Anambia where are you? Nikamwambia I'm in Gugulethu. You are in Gugulethu? Yeah. So my young brother, he want to come in there. He know Gugulethu. Nikamwambia told him where he was live us last week is going to come and pick us there. Yaani mwambie sehemu alotuacha wiki iliyopita ndo aje hapo hapo kutuchukua.
Mm.
Kweli Babu Sefu tulivyonawa nao, alivyonawa Bunju tukatoka hao mpaka eneo haiwani. Tukawa tumesimama ng'ambo ya barabara. Kwa sababu bwana South Africa ile Gugulethu ile nyumba zenye maduka Babu Sefu unazihesabu.
Mm.
Yaani ile NY1 yote ile haina nyumba hata moja yenye sijui sasa hivi nyumba zote ziko sealed yani.
Ndio. Mm.
Tukawa tumesimama, kuna nyumba moja ina mti mkubwa nje, tukawa tumesimama kwenye ule mti kwenye kona tu. Mara namuona ona ile gari inakuja, naambia Bunju huyo mshikaji anakuja, naambia anakuja Manigajole, nikamwambia anakuja huyo, naambia poa. Sasa siku ile Babu Sefu nilipotoka asubuhi kule, mimi sikutoka na bunduki yangu
Mm. Mm.
na wala sikutoka na bullet proof. Nimetoka kama nilivyotoka.
Ndivyotoka.
Lakini Bunju katoka na bunduki. Siku ile mshikaji akageuza gari, tukaingia ndani ya ile gari.
Wo.
Kumbe sasa pale twageuza, kuna nyumba moja kumekaa masela.
Mm. Mm.
Kuna msela mmoja anaitwa Boy.
Boy boy.
Pale mtaa ule ule Guguletu nadhani NY 10 ile itakuwa. Boy anawapenda sana kukaa na wabongo mshikaji. Yaani wabongo ndo wamemtia uteja.
Mteja.
Na siku nilokuja na gari ya Mr. Lee kutoka kule Rylands mpaka kule Guguletu, au sio?
Mm.
Nimepita mtaa huo huo.
Nakakuona
Boy yule alikuwepo hiyo hiyo sehemu kakaa na machizi. Yaani hiyo nyumba ina ndani inauzwa bia. Sasa watu wakishakunywa huwa wanatoka pale nje wanakaa.
nje,
Naomba ile gari kuja inatuchukua yule boy, kumbe anao mimi na Bunju tunaingia ndani ya ile gari tunaondoka.
anaona
Mjomba anatupa hai. Morning, morning brother, morning. Abdul, you all right my bro? Nikamwambia I'm all right my bro. Really Abdul? Nikamwambia yeah. No problem Abdul. Nikamwambia no problem. Anacheka, anaona raha. Tukaenda zetu mpaka Mitchells Plain. Tunafika tu ile Mitchells Plain, tunamkuta yule sister yuko nje ya nyumba, kishavaa yuko fresh.
nje
Si hatukushuka kwenye gari. Yeye akaingia mbele, si tuko nyuma na mdogo wake anaende.
aendesha
Akatuchukua. Abdul, you know what I'm going to telling you? Nikamwambia, we don't know. I don't know what I'm going to tell you. Today we going Belhar. Nikamwambia, we going Belhar. What we going to do Belhar? Ananiambia, we going to survey Belhar. Yaani naenda kuangalia kweli unaambia.
kuangalia
Mpaka Belhar. Yaani hiyo Belhar iko karibu na Belleville. Yaani Belhar Belleville. Mpaka huko mtaani huko. Basi si tumekaa ndani ya gari tuna Bunju. Tunaingia mtaa huu, tunazunguka mtaa mwingine. Mitaa kule imeandikwa Avenue. Belhar 1 Avenue, Belhar 3 Avenue. Ingia mitaa. Mpaka kuna sehemu kuna uwanja uko katikati ya nyumba. Nyumba huku ziko mbali na huku ziko mbali. Ule uwanja uko katikati kama hapa tunavyoita open space.
open space ya
Na huku kwenye nyumba kuna barabara na huku kuna barabara.
kuna barabara inabaki open space ya.
Basi akaingia ile gari kazunguka ikaja ikabana kwenye paveti za uwanja huo.
Mm.
Ikapandishwa tairi moja juu ya majani huku, tairi moja iko barabara.
Mm. Barabarani.
Kaa tumetulia mle ndani kimya. Kumbe kuna nyumba pale, au sio bwana?
Mm.
Anaipoint yule Sister Du.
Mm.
Basi tumekaa mle ndani ya gari. Asubuhi tumekaa ndani ya gari sana nusu Babu Sefu mpaka tumechoka.
Nimechoka
Mimi nimechoka, naomba nitoka kwenye ile gari. Nikawa natembea tembea pale uwanja.
uwanjani.
Nazunguka naye Bunju.